Hello guys, welcome to KasaBoss TV. KasaBoss TV is a TV that I'm dedicating it to making sure that we are showcasing our talents in the streets, the structures of the streets, na tunapiga story kuhusu the streets in terms of talents, music and everything. So have you subscribed to KasaBoss TV? I think not yet. So let me give you 2-3 minutes we subscribe. Not minutes, I meant seconds. So 1, 2, 3. Thank you. I hope you have subscribed. So leo guys, tuko wapi? Leo niko maeneo ya West Side, Waiyaki Way. So as KasaBoss nimeamua I want to create a structure for the Kenyan music industry. Having thought of that, nimeamua nitakuwa na a way of working, which sitasema hapa sana everything, but today niko Waiyaki Way, tunaenda kuongea na wasanii, tutakuwa tunaongea a few things about their music, about how we are planning to now make sure the music is elevated to another level. Are you ready? Now walk with me as we go to chat with these artists, get to know how they think the music industry is and what are some of the possible changes KasaBoss and Street Vybez TV can bring. So have you subscribed? Thank you for subscribing. We are over 5K subscribers and you are our new subscribers. So guys, let's go. Hectic, unasema aje?
Niko hizi bana.
Unaangalia hapo kamera yetu hapo. This is Hectic, eh?
Halo. Ehe.
This is the guy mwenye ameni connect na all the artists this area. I met Hectic like, I don't know, 1 or 2 years, 3-4 months ago. Na tumeweza kumeet. So Hectic, nilikuwa nataka before tuende pale tukae chini tuongee na wasanii wote, tupange mambo, tujue venye mambo itakuwa. So I think you can call the artist ama tuingie hapo ndani, but hapa nje siko better.
Tunaweza panganiana hata hapo kwenye tunaenda
Pale hapo sasa tunaenda kushoot different. Hapo sasa tunaenda tu kushoot, tukifika hapo tunashoot.
tupanganiane tu hapo ndani.
Tubonge nao hapa ndani. Haya, cameraman, unaweza kama na mimi. Haya, ya, acha nikae side. Haya, ya. Lighting yako iko fine huko? Okay, nice. Ambia hao wenye wako hapo nje wanaweza kama. Yaani huku tu ni mabeats tu. West side. West side nyinyi mnawezana na east side kweli? Unajua tunaweza wawekea nini moja bigi next year. Tuone akina Hectic wako wapi? Waambiwa kama ndio tuanze hii shughuli bana.
Hao ndio tujui kama watawezana na sisi.
Hebu nipatie kale kama kengine mtu akitaka kuongea ni namsaidia nako. Bwana, tuambie kwanza wewe unaona mnawezana na West Side? Ah, na East Side, juu huku tuko West.
East side ndo hawezani juu siku zote ni West side tuna represent, unaona? Si tuko all about for the culture, unaona?
Aha.
Hatuko hapa juu ya hype.
Aha, hii ni ya nini?
So ni talent over hype, unaona?
Aha.
Si tuna preach talent, culture, si hype.
Okay. Culture. Noma sana, noma sana. Aya. Hectic, mnaweza ingia huko at least tubonge. Tupangane tujue mambo iko aje. Kama unataka kushikwa na menjes unaweza kaa mimi side, but kamera itakufuata tu tukibonga. Mwenye amekabita anaweza tu slow ya kiasi. Ah. Hectic, shika uende, utakuwa unaongea ongea sana, so ukashikilie tu hivyo hapo. Unaweza kaa tu hapo hivyo. Yeah, so tuko West Side, si ndio?
Yeah.
Tuko West Side, uko ready kuongea? So guys, this is the plan. This is the plan yenye tuko nayo na Street Vibes. So nimeangalia nikaona the best way tunaweza eka talents zetu in a space. Lakini nikaangalia mimi nilikuwa naifanya kama KasaBoss, unaona? Na kani kama mimi nazunguka mtaa zote, which I feel on my side siwezi fanya hivyo solo, unaona? So tulikuwa tunataka kutengeneza structures za our talents. Na sasa nimechagua, umesikia tulikuwa group tumeweka Waiyaki Way. So nataka wasanii wote wa Waiyaki Way wakuwe under one umbrella. Kukuwe na leader wao, kukuwe na wasee wawili wako chini yao. Mweke hata treasury, naona kuna vitu kama studio. Unajua hivyo ndio sasa do inaweza kama. Ukienda kama mimi KasaBoss ningeenda niseme nataka pesa, nani atanipea pesa? Si nitakula. But mkiwa na team, kama nyinyi mkiwa na team, itakuwa so easy for you guys even to approach people who are close to you.
Hata MCA wenyu, MP wenyu, the governors, they can't work with us if we don't have a structure. Si ni kweli? So mimi nikafikiria, nikaona what I'll do, because mimi pesa sitakagi shughuli ya pesa, naiogopanga juu hiyo inakosanishaga watu. Tutatengeneza team kama ni Waiyaki Way, tukuwe na leader moja mwenye anasimamia hiyo team yote, alafu chini yake akuwe na watu wawili, akuwe na deputy na akuwe member, na kuwe na member. Au ni wale wase sasa tutakuwa tuna organize nao vitu juu tunafaa kuwa na show za hii route yenyu yote. Una get? Sasa nyinyi mkiwa hapa kama wasanii, nyinyi ndio waanzilishi wa hizo vitu. So nyinyi mnaweza simama tukuje pamoja tuseme hii ni route yote ya Waiyaki Way. We either uko hapa ama uyuko. Unaona, wewe kama unafanya vitu zako contrary, we fanya. But hii ndio Waiyaki Way. So anyone who wants to get to Waiyaki Way ana get through sisi. Sasa in short tumeanza kutengeneza macartel za Kenya za music. Juu tusipojipigania hakuna mtu atawapigania, hata nyinyi mnajua. Yeah. Sisi wakati wakituona wanaona sisi ni watu hatuna focus, hata nyinyi mnajua kweli ya mjenda hizi shughuli, ama wakijisikia wanatutumia ile masaa yenye inahitajika kutumika. So mimi nilikuwa na feel tukuwe na structures za area moja na tukuwe na hii area, kama tuseme Hectic ndio anasimamia, ako na wase wawili hapo, alafu kuna mwingine mmoja ni deputy wake, mwingine ni member. So hao ndio sasa watakuwa na angalia afya zenyu zote. Tunapanga kuwa na show next year, monthly show za kumake do. So nyi Waiyaki Way tunachagua ile hall tutakuwa tunaendanga. It is up to you nyinyi wote muuze ticket mpate pesa. So mimi najaribu kufikiria venye msanii mdogo anaweza kuwa na make do kivyake, unaona? Si tunaweka show ya Waiyaki Way. Tukiweka show ya Waiyaki Way tuko na freestyles, tuko na rap battles, tuko na nini. But sasa nyinyi, wewe unapewa tiko, kama tiko moja ni thao, unapewa tiko tano. Wewe uza, pesa unapata ni yako. Tusumbuane ukuja hapo useme hukulipwa, tiko ni zako. So that's the hiyo ndio idea najaribu kuwaselia. So tukipiga hivyo itakuwa ni rahisi. Si wenyewe tukatel music yetu. Juu tusipokatel music yetu hakutawahi kuwa. Nyinyi mnafaa kuwa mmefungia Waiyaki Way yote, tunajua msanii wetu mmoja mdedi akichomoka ni best. Unaonanga hii design ya Jam Down, unaonanga kama ni Popcorn. Popcorn ana feed watu wangapi? Hata imekuja na mboki karibu wase kama 20 40 na wote wanakula kwake. Kuna do inatokaga. So hizo ndio vitu mimi kama KasaBoss nafikiria. Sasa nyinyi mnafaa mrun area yenyu, mtutolee ule artist wenyu mgenje. Huyo artist tumlete apigane na artist mwingine. Juu kuna Waiyaki Way, nimechukua Jogoo Road ule Hamza Makadara, si mnaiona ile side huko. Tumechukua Huruma Mathare na Kiamaiko, hiyo ni shughuli moja. Tumechukua Kasarani, hiyo hadi Mwiki ni kitu moja. Tumechukua ile side ya Kibera, not Kibera, Kayole nini, hiyo yote kitu moja. So hizo area zote lazima zitengeneze kingpin wao wa music. Umeniget? Sasa hivyo ndio tuta raise music yetu. Na nyinyi wasanii ni nyinyi mjitolee. Juu hii kitu mimi nimekuwa nikifanya for 4 years, hakuna mtu ananipea do. Similarly to you, nyinyi mnako na bahati tushatengeneza jina, so inaweza leta do. So kama tunaweza kaa pamoja nyinyi kama hivyo mbogi, mnaweza toka muende mtu fulani na tumuoneshe ni aje tunataka kichele tu ya music yetu, equipment. Mnaona mko na area fiti sana, ina equipments kwa nini na kuna MCA na kuna MP area hii Hectic. Ni because ukimwendea solo haitawahi, but akiona kuna structures, kuna vitu zinawaka, hata nyinyi mnajua itakuwa ni rahisi, si ndio? So that's how I was picturing it for next year. But hiyo sasa ni nyinyi pia mnipange. Mimi kama mana leader sipangangi watu, mnanipanganga, tukipangana tunakosana. Unajua wanaume tunakosananga, tukichambuana tunakubaliana. So wewe Hectic, wacha kukafinya hivyo kanalialia.
Walai.
Wewe unaona aje? Juu sasa wewe ndio umeimbo yote, wewe ndio umeileta.
Mi kwanza first of all naambia mbogi yote imetokea si ni shukran my guys. Au sio? Bana. Tumepigwa na butwa.
Ehe. Kwa nini butwa?
Lakini yote hayo ni njia ni refu na bumpy, lakini tutafika.
Ako ka 5K ni kadogo kadogo.
Bana. Hako ni kadogo.
Mi kama KasaBoss nahakikishia tukitengeneza structure poa, amtakula ganji mob.
Yes.
Mimi sasa siwezi waambia palido itatoka juu mimi unajua, lakini mimi najua next year nao ganji mzuri itakuwa inakuja. Kuna mtu atakuwa analipa hapa rent na Street Vibe once a month.
Amen.
So hiyo kidogo hiyo 5G zingekula na mtu mmoja, yes tukule akili.
Si ndio?
Yes tukule akili Hectic.
Sasa hiyo najua itukuli akili.
Aha.
Sasa tunafaa tuwekele shughuli. Hawa si wajue West ni kusema nini. Kwanza hapa penye tuko tunafaa tunapiga hapa hivi ni West Side Connect.
Hebu natakaje hii video, nataka unipanie uoneshe these guys. So camera. So these guys wa Westside, they have a place. This is Hectic. I met Hectic some time back.
And this guy amekuwa fan wa Street Vybez TV for the last miaka 4 bana.
Karibu miaka 4 hivi.
Imagine akanipata kwa gari zile za Latema, mana boss, hiyo alikuwa shughuli pia nadhani.
Bana juu.
Mana boss nini, nikamwambia lazima nitakuja. Na after tulipiga ile show ya nilizunguka everything, the first show actually you will be the first people guys kufungua ile, mimi nilipata ile 100K button. So nyinyi ndio mnaifungua kwanza, imagine. West Side ndio mnafungua hata
Bana. Lazima.
sasa najua
West side.
nimeshaweka beef na East Side. Juu East Side ndio alikuwa ameniambia wao ndio wanafaa kufungua kwanza. But wao
West side siku zote.
wanamalizia Sunday. So nataka ukipan, this is, I want to do this video specifically to cut it and post it for people. So guys, sometimes mnakuwa mnaona vijana huku nje wanasukuma music na mnaona music hazitoki, mnashinda shughuli ni gani? Ni because ni ngumu kupata ganji, imekuwa ni ngori, na kutengeneza hiyo dream ikuwe true inakuwa ni ngori. Kama mana boss mana leader, pia mimi nimekaa 4 years ndio nikapata hiyo menjes na ako kakitu, at least vijana nikipiga ikuwe fine sana. Imagine tuseme nyinyi mulifikiriaje mkatengeneza? Ukiangalia pale ni kuingia studio, umenipata? Na imetengenezwa vizuri sana. Kamera, lete hiyo kamera.
Hii acha nipe bwana director hapa.
Ikikuja pia director shikilia hapo. Ikikuja angalia, hiyo ni place, I think hiyo ni booth, si ndio? Hapo ni pa recording. Kwanza director kaa hapo, ishikilie vizuri, sipige kelele hiyo mic. Hapo ni director. So alafu hapa ndio space ile ya kila kitu. Alafu hadi wako na place ya kuwekelea nini, inaitwaje hizo comp zikikuja and everything. So mimi nataka tu kuambia Wakenya, sometimes mtakuwa mnaona vijana, mnadhani vijana wana dreams na hawaki dreams zao, but wako nazo, ni ile ndio inawaeka chini. So niko West Side na niko Waiyaki Way. If these guys could get money, imagine they have the idea of everything. Kenye imebakisha sasa ni equipment tu. Nadhani ni equipment, si ndio? So this is what we'll do. Let's hear from the director atuambie what anafikiria kuhusu all this na ni nini angepata. Yani anaweza shukuru sana because dunia hujui mtu mwenye ana watch hii video. Mtu anaweza sema niko na 200K hapa kijana, shikeni tengenezeni kitu. Bwana director, hebu talk to us. Say, tell us your name na utuambie the vision.
Yo, inakuwaje Mbogi? Mi naitwa Stanzo na mi ni director wa hii project.
Iko fresh.
Idea yenye tulikuwa nayo, unajua imefika point yenye kila msee anajituma, lakini hakuna effort yako upati malipo ya effort yako, na inamaanisha kila mtu ukijituma kivyako inakuwa hard. Sasa tukiweza ungana, at least tutapunguza hiyo uzito. Ndo tuka come up na hiyo idea, ni mimi na maboi wangu hapo hivyo, tukaelewana aje, tuka come up na studio. Na hii studio itakuwa studio ya msee yote nini nini. Hii studio nataka tu connect venye umesema idea yako ya connect Waiyaki Way.
Waiyaki Way.
Sasa si hatukuwa na idea ya Waiyaki Way pekee. Si tulikuwa na connect West Side. Juu hadi hii project yetu inaitwa West Connect.
West Side yote. West Connect.
West Connect.
Aha.
Sasa ilikuwa na connect West Side yote na mashine ndani Kibich, juu tuko na family poka Kibich hivyo Ngong Road yote tunapasua, tunarudi kote West kote tuko na Mbogi kila mahali. Sasa hii studio basically ilikuwa ni kama ni home yetu si wote. Venye unaona hapa kwa hii setup yetu ya studio, hapa mbele, hapa ni booth, hapa ni penye producer anakaa.
Producer na vitu zake.
Then hapo nyuma hapo hivyo tuko setup ya hapo nyuma tu, hapo ulikuwa nataka tuweke kwa ni kama DJ, setup ya DJ. Kuna vile tutainua kidogo alafu DJ atakuwa hapo.
Aha. Nini nini, aha.
Sasa alafu na pale hivyo nataka itengeneze kwenye form ya mapodcast pale kwa kona.
Pale hivyo wase wanaweza shoot podcast yao.
Unaweza kuja sasa ni hiyo deco ndo tulikuwa tunataka kuweka green screen nini, sasa tunaweza change kulingana na podcast yako.
Nini?
Kama ni sport una change backdrop kulingana na kitu unataka.
Sure.
Then huku hivi sasa ni edit suite. Sasa hapo tunaweza editia vitu zetu nini nini.
Edit suite.
Sasa basically entertainment yote ya West ni hapa ndani.
Ikuwe hapa ndani.
Sasa kama ni msanii atafanya stuff hapa hivi, director ako pale atafanya vida, stuff itatoka itasonga hivyo.
Oh, nice.
Kama ni ma DJ watakuja hapo hivyo, ma sessions ziko hapo.
Watakuwa pale hivyo.
Na wapatia music hapo, na ma DJ ndo maambassador wetu huko nje.
Wanaweka whatever.
Klabu zote za West au ma DJ wetu ndo watakuwa wanacheza kwa hizo klabu. Sasa inamaanisha hiyo muziki inachezwa huku inatoka huku ndani ya wasanii wa West itakuwa inachezwa kwa hizo klabu na ma DJ.
Nice. Na ma DJ.
Haya, hizo idea kupromote hizo music na nini na nini, tuko na hiyo podcast hapo.
Aha.
Sasa ukiwa na idea yote ya podcast kani about family, about music, about nini, idea zote tunaziweka hapo. Kani kuchambua hizo music nini, basically entertainment yote ya West tunakusanyia hapa ndani.
Oh, nice. Up.
Sana hiyo kitu haiwezi happen bila na sisi peke yetu. Lazima tuungane na kila msee, msee yote anaweza feel hapa, anaweza ekelea effort. Hapa niko na idea ya podcast, hapa niko na idea ya music.
Sure.
Juu si lazima kila mtu aimbe. Msee anaweza kuwa na idea venye music inaweza pangwa na itoke supu, melody na kila kitu.
Sure. Itoke supu. For sure.
Anakaa mtu na get wasanii wanafanya hiyo shughuli.
Hey, pigieni mzito wenyu makofi bana. That's really sasa I think sasa kazi yangu sasa umeona inaingiana vizuri na nyinyi.
So I think hiyo idea yenye uko nayo hivyo ya kuja Waiyaki Way, sasa tupanue hiyo idea, acha kufikiria Waiyaki, tuipige sasa West Connect sasa.
Iko poa sana. But sasa unajua nilikuwa nafikiriaje, just a small advice as from my experience in the streets. Unaona mkiwa na group kidogo that can be manageable is easier to do things. So ndio ulikuwa unaona nikiangalia hata hivyo map vile nimekuchorea, ilikuwa na feel kama tukishika Waiyaki Way. Juu Waiyaki Way pia ni refu, usichukulie hivyo kiasi.
Kubwa, refu,
So unaangalia tukiweza concentrate na hiyo side vizuri, tujitolee watu kama tu group yako ubaki, hata kama uko na wasanii wote wa hii side, DJ wote nini, iko best. Kibich ikiwa hivyo the same the same, alafu inaleta hiyo west nini coalition.
Coalition,
Sasa mtakuja sasa, tuko nataka tutengeneze hizo zote, alafu si mnajua sasa nikipanga kitu lazima nijieke bazu huko juu.
pamoja.
Sasa kama KasaBoss nikiwa pale hivyo juu, tumeweka kivo, inabaki sisi wote tunapanda pale hivyo juu. I think inaweza kuwa easy sana because unaona sasa tukiwa na structure kama hiyo, I'm sure MPs, MCAs wa hii area wangekuwa walishafund hii project iliisha.
Hata already tuko in communication na wengine, si ndo bado tunaendelea kutengeneza nini, ni venye tunaona sahi na nini.
Tunaendelea endelea, but hii ni kitu wanaekelea so tano mara moja inaisha. Hii si kitu ati hiyo ujinga yenye tumesema hii mchezo watu wanachezea watu, hatutaki.
Utashindilia naye.
Kweli so tano ni ngapi? Siku ya kampeni wanatumwagianga mingi, wanatoa do.
Wanamwaga mingi.
So but by the end of the day pia lazima tuilete vizuri, pia wao wanapendanga structures. So if we have structures, we have people who can push this.
Upate clear picture.
I mean, KasaBoss ni mtu naweza toa shati hapo town na niseme tunaingia pale na tunaingia pale. Wacha maridhe zikuje tu exchange nazo, unaona? Vichwa mbaya, unajua okay, oh, yeah, niko kwa kamera. So but we have to wear a suit, we have to speak in English kidogo. These people, they have to see us educated and tuko poa. Tanyi wasanii wacha niwaingililie. Na najua mtanichukia, lakini mnichukie tu, tunakata pande mbili. Wewe unanikata na wakata. Nilisema raha yako ni yako. Tukiingia kwa kamera majamaa, mimi ndio nawapush huko juu. Usiwaidanganya, hakuna mtu mwingine. Nikienda tu kustep hivi tuseme niseme kuna maboys wako na hii na hii wa Waiyaki Way nini nini nini. Hawa sasa huanza kuangalia. Juu nitambua majina za wasanii wa huko, si huwezi support watu uone.
Hauoni.
Unaingia IG tu hivi kwanza kijana ingie live. Tire kwanza hii ni mbaya haya ni. So mimi naona nataka we ukiwa big boss tafadhali. Hii sasa ni yenyu akinecti. Wasanii wenyu waambie kuna ile masaa watu wanapuliza wanafanya mambo yao. Tukikuja kwa kamera tunakaa safi. Kweni wajinga kwa kamera do ikuje. Sitai kudanganya hata ukuwe gwangi aje. Pale tu unaweza pata do rahisi ukiwa gwangi, hata nyinyi mnajua ni kwa wizi. Juu unaweza bonda vizuri kichele itoke. Unaniget? Boy aanze kuteveva. Sasa lakini hii ingine kwa kamera hata ubonde aje pesa haiwezi toka. Juu sasa unakasirikia nani? Unanipata? Fans want to see you happy. Fans want to see you like somebody mwenye umejibuild together. So those are some of the things and engagements tutafanya through you. Tutatengeneza pia bootcamp. Sasa that's when nakwambia Waiyaki Way tunafaa tukue pamoja next year. So mimi na wewe na the team tukae chini tupange bootcamp ya wasanii wote wa hii area. Wasanii waanze kufunzwa writing every two, tuko na day tu ya writing. Beat imewekwa, wasanii wanaandika tu, tunaangalia nani anaichapa vikali, nani mdeadly. Tuko na siku ya performance, tunaweka performance pale, wewe kwanza uko na space, tunaweka tu, hiyo ni yetu tu. Mimi niko na maspika na waletea nini, tunapiga wasanii kwa na perform ngoma. Juu wasanii bana, mnatoka ghetto, mnajichochanga, mnaingia kwa stage, mnafanya vitu za ujinga, mjui kuperform, lakini hapa nje mna perform.
Unashinda kuperform.
Unajua hapa tukianza kusema nani mkali, kila mtu ni mkali, muingize kwa stage. Nasiingililiani, nasiingililiani.
Ni kweli.
Sasa so hizo ni bootcamp tunafikiria next year na Street Vibes, but we can only make them possible if we have a structure. So mimi nashukuru sana mmenisikiza kama mana boss mana leader. Mimi nikiwa high school pia nilikuwa nasikilizago, nikiwa primary, na msikaogope, nikiwa kama KasaBoss leader wenyu. Mimi nimepiga boka kutoka nikiwa first year hadi nationals, na nikakataa juu nilikuwa naona inapigwa kichwa inakaa inaharibika. Unajua ushaipigwa ngumi, kuna mtu fanya hapa boka anajua. Unaweza pigwa na heavyweight hapa unasikia ubongo inafanya hivi. Nikaona kichwa inaweza haribika. So mkiwa na KasaBoss kama leader tunakuwa tuko set. Kusema tunaingia tunaingia. Mimi si wale leader ati chini ya maji.
Kimeharibika tuko kando. So tukisema tunaenda pamoja, tunaenda pamoja. So hizi structures zitatusaidia hata next year. Siku moja tuende town na tuseme tunataka pesa ile ya arts. Kwani hiyo pesa inaendanga wapi? Unajua kuna pesa ya arts. Unajua kuna pesa ya vijana ya kufanya hizi shughuli. But hatuwezi ipata juu wanaona sisi ni mamblei na sisi ni mafala. Kwa nini? Wanajua kutulambisha robe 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 so tano tano, kila kijana akipata yake, na of which ni ukweli juu boy ameshinda njaa siku yote, umpatie robe yake.
Muondoke.
Hata mimi najibonganga. Hata sasa hivi tuko na nyinyi hapa, mtu tupige dhona tuambie tutoke hapa. Ai, mimi nachukia dhao tutoke, tutapatana kesho. But hiyo ni because tuko na njaa. But tukiona mayuto yenye mmeshikilia itakuwa ni fine. So sasa hii nadhani wewe ni director na kuna Hectic. So me I know Hectic. So I'd already chosen him to be part of the team. So nyi wawili tunaweza waweka mkue mmesimamia. Hiyo iko sawa majamaa? Hiyo iko best. Because I think he's a guy mwenye ana run the whole thing and I try the best. And then there's Hectic mwenye anani link na KasaBoss. Then and then tuchukue member moja kati ya nyi wasanii. Huyo tunachaguliwa na Street Vibes. Ule mwenye ataroga vizuri, so wewe tushakutoa hapa to, kama wewe ndio utabamba watu si wewe. Ule mwenye anaroga vizuri, wewe ndio unakuja ndio ukae hapo represent your team. Alafu mwenye yuko kwa channel tukaeni hapo. Alafu wacheni ustar. Tafadhali kuna watu wenye hapa ndio una trend siku moja unaanza kutukula kichwa. Tafadhali mtu atakupea contract za watu. Si ati contract kubwa. Mtu akitrendia kwa channel yako, wewe ndio unamshikilia mkono. Kuna watu mkono ujinga sana. Mtu ameng'ang'ana amekushikilia mkono, sasa hiyo uko unamuomba freestyle, una trend kweli mimi nitakula maziwa wapi? Ukitrend na tushikane, hiyo ganji iku kule si wote.
Kule wote.
Lakini wewe umetrend, KasaBoss ameng'ang'ana, Big Man ameng'ang'ana, Hectic umejua ametumia credit gani? Wewe umetrend umeanza kutoka mbogi. Unataka kupiga shughuli kivyako. Sasa sisi tutakulia wapi do? Unajua hii ndio investment yetu majamaa. Ama aje Big Man?
Kweli.
Na vijana unajua mimi kama KasaBoss nashukuru Mungu nimeanza kutoa wasee. Mimi nashukuru Mungu at least God amenipatia kwa kitu unaweza imba na mimi, kesho hatujui ni aje, unaona? Sasa wewe ukitoka majamaa wacheni kunifanyia vibaya. Mimi naambia tu roho safi. Kuna vijana wengi wanapanda trend siku mbili tatu, siku nne wanaambiwa na watu na watumia. Sasa mimi leo ndo nimetoa ganji yangu nikakuja huku. Huyu boys unadhani ako hapa story yenu. Lazima akule kitu. Akushikia umenje lazima nilipe. Yaani ingine kuna kijana mwingine ametoka Machakos. Sijui anaongea na manzi yake huko nje. Oh, ndio yule pale. Pia yeye ako kwa team, unaona? So ndio hiyo team Iran, lazima KasaBoss kule kichele. Na mimi siwezi kama maskini, ati kuna vijana wanaona niko do, mimi nitakaa do. Kwani hata kitambo nilikuwa nikifanya shughuli zangu na bike kiatu safi. Kwani jinsi nyinyi wote mnajua shughuli ya vijana streets ni kiatu tu moja safi, trouser. Hata hii short tumeivaa mara ngapi? Lakini kuna jamaa anaambiwa KasaBoss anawatumia. Street Vibes TV Hectic ulikuwa nikionyesha chingli zinatengeneza. Haikuli do, maziwa iko kwa Kinogo Bina. Kwa nini haikuli do? Content moja iko na 10K views, ingine iko na 900, ingine iko na 100K, ingine iko na 300K. Na ndio ipate hiyo 300K kama ya Mzaga Tas ilikaa 1 year ndio kuja kutrend. Kanambo Dede ilikaa 1 year ndio kuja kutrend. Nani mwingine? Dola Tariq the same. Ningekuwa napiga video leo, kesho, kesho kutwa zote zina trend. Tungekuwa tuko number 2, YouTube inalipanga na location. Video zangu zinaonekana Mathare, wapi, wapi, wapi. Sasa niulize tu kusema ukweli, ni kichele gani nitakula? Juu si unajua ni ads, si mnajua inalipa na ads. Hadi watu wanajua tu vizuri hao watu huko hizi base tu siko kwa ads. Unajua uzuri mimi naoneshanaga YouTube hata nyinyi. Tulikuwa tunasema tukiwa na Lenskid, new structure next year. We will be showing how much you earn in every month. So that if we are freestyle ilitengeneza pesa, tunaweza fanyia msanii moja kitu. Oh, by the way, this is from KasaBoss. Pia mimi nitachukua msanii moja moja kila area. So msanii ule mpoa huku nitapoach kidogo, but na work na wewe, si ati namtoa kwako. Namchukua, naona na tunamwekelea kwa the next level. So tunamshushine. Unajua kuna ile mnajifanyisha go msanii ndio mkali hata kama si mkali sana. Sasa hiyo umbrella ndio tunataka, unaona? So guys, mimi nimefurahia sana kama Westside na hope leo itakuwa ni deadly. Na because nimewakosea, sasa mimi nataka leo nyinyi ndio mtumie beats zenyu. Juu nimewakosea, sipeanangi beats zenyu, natumianga zangu. But for the first time we break the rules. We use your beats so that everybody afanye poa. Sell your talent, tukue tu pamoja, to create your family. Then from there we will have a meeting with the team January, actually February. January, February, January, to have a team with all the big fishes wa kila area.
Sasa tutatengeneza hizo show hizo za klabu zenye mnasema, tutaangalia DJs wenyu. Hizo talents nataka nizieke structure. Tunakuwa na best DJ, best artist, best singer nini, alafu tunawatafutia pali pa kuwaweka kwa do, unaona? Alafu sasa na yeye anashika wengine. Unajua tuwezi shika kila mtu. So ni kila mtu ang'ang'anie place yake. Vybz Kartel na Mavado walikuwa alliance wote. Umenipata? Na watu walikuwa wajanja na wamemake do. Na wakashikilia wengine na huyu akashikilia wengine. By the way, unajua alliance ndio music ya Jamaica, wase wajuangi. Unaona venye mko tu hivi mnaweza amua kutake over.
Bounty imeshika kila mtu.
Kutake over Kenya na ichukue. Juu sasa utapata huyu ametokea, huyu ametokea, kuko na kabeef kadogo, lakini sasa si nyinyi si wale wa kujinyamaza kwa hiyo mtandao.
Hivyo ndio iko.
Beef inakuwa ni utoe ngoma. Kama utoe ngoma wewe ni bombo club. Twende tupige shughuli. I'm out. Umemaliza? Hata sijasema I'm out. I'm out.